Fanya tendo la ndoa na mumeo siku hii, usirudie tena.
NOLELA.
Nolela! Nolela! Odi baba.
Karibu.
Za hapa babangu.
Ah, nzuri.
Hujanionea binti yangu kikaoni kamevaa mavazi meusi, hujamuona labda pengine kuongozana na wenzie.
Sijamuona kwa kweli.
Sasa atakuwa akienda wapi jamani? Toka asubuhi babangu unavyoona nahangaika. Nilimwacha nyumbani mwenyewe nimeenda katika shughuli zangu, nakuja nyumbani hayupo. Atakuwa kaenda wapi?
Labda jaribu kuulizia huko mbele wanaweza kukuonyesha, ila mimi leo sijamuona kabisa. Haya, pole.
Asante. Nolela! Nolela! Nolela!
Huu msitu mkubwa sana.
Hii ona tunda lile.
Tunda zuri.
Hem, twende.
Twende tuwahi. Hata usijali. Yaani nikwambia, yani kuna msitu mzuri, umeona? Yaani huku kuna upepo mzuri, umeona?
Sasa hivi
Nzuri tu mama, shikamoo.
marahaba, umenionea mwanangu Bambi?
Hapana, sijamuona mwanao Bambi.
Haya, asante, ngoja tu nikamtafute.
Haya mama, pole.
Bambi, mbona poleni hivi?
Tulia hivyo hivyo.
Bambi, kwani tunafanya nini?
Yaani tulie. Sana.
Bambi, Bambi, mbona huna huruma?
Tena
Ulikuwa wapi? Na mbona unalia? Na hii tabia kutoka bila kuniaga umeanza lini?
Nisamehe mama. Bambi alinifuata nikaenda naye huku.
Mlikwenda wapi? Na mlienda kufanya nini huko? Eh? Na hiyo nini? Hiyo nini nakuuliza? Wewe hutaki kuniambia sio? Hiyo nini? Hiyo nini nakuuliza utasema usemi?
Mama, nasema
Ehe, hiyo nini? Mlikwenda kufanya nini? Naomba niambie upesi.
Bambi alinishikia panga na alinilazimisha nifanye naye.
Kwa hiyo mlifanya? Kwa hiyo mlifanya?
Ndio mama.
Oh. Eh. Wewe mbona nitafutia balaa mimi wewe? Eh? Kwa nini wewe mtoto sosikia wewe? Sasa huyo Bambi mwenyewe umemwacha wapi?
Mwacha polini amelala.
Ah! Mzee Malungo. Wewe Mzee Malungo. Mzee Malungo. Mzee Malungo. Mzee Malungo. Mzee Malungo, amka mume wangu. Mzee Malungo amka jamani, amka Mzee Malungo, amka. Ila maana mume wangu. Malungo. Malungo. Mama.
Salama mama, shikamoo.
Salama. Mmenionea mwanangu Bambi?
Eh, nilimuona mama.
Wapi?
Nilimuona kule yule mtoto ambayo mama yake aliofiwa na mmeo.
Nani, mama Nolela?
Eh, ndio huyo.
Haya, ngoja nikamuulizie.
Haya mama.
Sasa hizi kaka.
Salama za kutoka hapo.
Naweza kuondoka kwa mbaya, mganga nimemkuta.
Mganga yuko tena katika hii dunia.
Unasema
Hayuko tena katika hii dunia.
mwanangu Nolela ameumbuka jamani.
Yaani hayo maumivu ambayo umeyapata Ni mara 200 ya mimi. Ndugu yangu nilikuwa namtegemea kwa kila kitu. Nilikuwa namtegemea kwa maisha yangu. Kakaangu we. Kakaangu we. Kakaangu mkoba nitaupeleka wapi mimi kakaangu we? Kakaangu wewe ndo kila kitu katika maisha yangu kakaangu we.
Hodi hodi.
Karibu mama Bambi.
Asante.
Vipi kwema nyumbani?
Kwema, vipi za hapa?
Ah, salama tu, karibu.
Asante. Haya, nilikuja kumwangalia mwanangu Bambi, nilisikia yupo na binti yako Nolela.
Kwa Bambi kwa siku ya leo kusema za kweli sijamuona. Na Nolela nimeshinda naye hapa kutwa nzima sijamuona kutoka kwenda sehemu yoyote.
Maana niliambiwa kama yupo na mwanao, ndo maana nikaja kumwangalia.
Hapana. Laiti kama angelikuwepo kwa Bambi ungemkuta. Na hata hivyo usiwe na wasiwasi mama Bambi. Nolela nimemtuma kisimani, atakaporudi nitamuuliza kama alikuwa wapi ama alimuonea wapi.
Haya, asante.
Sawa eh?
Haya, asante. Haya.
Haya, karibu mama Bambi.
Yule binti ndiye atakuwa amemuua kijana wetu.
Hivi hayo maneno una uhakika nayo?
Kwa macho yangu niliona asubuhi wote wakielekea polini, yule binti pamoja na Bambi. Isitoshe,
Ah, sasa hapo umeanza kunifungua akili ndugu yangu. Na ndio maana yule mumeo alifariki kia ajabu ajabu sana. Yule mama lazima atakuwa mchawi.
na kwa hili lazima nifanye kitu Gamba.
Ila subiri kwanza tumalize kumzika.
Yako mwanangu, lakini yote nilisababisha mimi. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe wangu, nisamehe. Mitihani yote nakukuta mimi ndio nilokusababishia mwanangu. Na sikufanya hivyo kwa kupenda. Nitaka niepukane na ugumba mwanangu. Nitaka kutengeneza ndoa yangu kwa mume wangu ambaye ndo babako.
Basi mama.
Unateseka sana mwanangu, unateseka.
Ndio mama.
Kuwa binti yangu, hivyo simama imara kwa kila jambo litalokukuta ukabiliane nalo. Naomba niahidi mama yako hutofanya kama uliyofanya hapo mwanzo.
Nakuahidi mama wangu. Nakuahidi mama. Sitarudia mama.
Asante mwanangu.
Nitakuwa hivi hivi katika maisha yangu.
Nashukuru binti yangu kusikia hivi.
Shakuwa sasa binti yangu. Nakuomba simama imara. Asante mwanangu.
Nisamehe pia mama. Nisamehe mama kwa kuondoka.
Nimekusamehe binti yangu kwa kuwa ulifanyia ulikuwa ulijui mwanangu.
Mwanangu Janga, kuanzia leo ile tatizo lako lilikuwa linakusumbua leo nimelimaliza kama nilivyokuahidi. Nimekuletea mke anaitwa Masono, huyu hapa. Kwa hiyo kuanzia leo nakabidhini hii nyumba, mashamba, mimi nasafiri naenda kuishi kijiji cha pili. Huyu ndiye atakufuta majonzi yote yale yaliyotokea nyuma. Sawa mwanangu? Nawatakieni maisha mema. Nawe Masono, kumbuka mwanamke hata akiwa mdogo ni mkubwa kwa mwanamume. Na kuomba umwenzi mumeo, muishi vizuri. Sawa?
Sawa shangazi.
Au na lolote mwanangu Janga?
Hapana.
Na kuambieni na kuombeeni maisha mema, muishi vizuri, na nataka watoto nitwe bibi. Unaniona makamo hali nilikuwa nayo, lakini bado sijaitwa bibi. Nategemea matunda yawepo. Sawa? Mimi nasafiri naenda kuishi kijijini huko, kijiji cha pili.
Sawa shangazi.
Sawa? Ila mnikumbuke. Kwa hiyo mimi naondoka sasa. Kuanzia leo muishi salama eh?
Sawa shangazi.
Karibuni sana.
Nafikiri umemsikia shangazi aliyozungumza. Nategemea ushirikiano kutoka kwako.
Ndio mume wangu.
Umefurahi?
Sana.
Hey, mama oh, ah. Miaka fulani baba yangu alinihadisia, kuna binti fulani alimpenda na kumwangaikia, kwa jina alikuwa anaitwa NOLELA. Alimpenda na vitu vingi akampa, lakini alikuwa na mtihani mkubwa kwa sababu ya nyumbani kwa NOLELA. Alishindwa kwenda kichwa kichwa, Alilazimika kuandika mpaka barua, Mwisho wa siku mpaka mahali akatoa, Lakini wazazi wa NOLELA walikataa, walimtoa juu juu tena tupu tupu kapa. Alisikitika,